Tukisalia katika kaunti ya Bungoma, seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli amesema kampuni ya Nzoia inahitaji mashine mapya kama ilivyoahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza wakati wa kampeni, akisema hawako tayari kama viongozi kuuza urithi wa mababu. Wakoli vilevile ametoa wito kwa hazina ya fedha kutoa fedha kwa wakati kufanikisha maendeleo, akilaumu serikali kuhusu ucheleweshaji wa malipo ya maafisa wa IEBC ambao walisimamia uchaguzi mdogo wa kiti cha useneta wa kaunti ya Bungoma.
Ile tunaangazia mambo ya kiwanda cha Nzoia. Juzi serikali ilisema wanataka kubinafsisha viwanda. Mimi kule Senate nikawaambia, the last thing you can ever imagine is to sell and privatize Nzoia Sugar Company. Hatuwezi uza urithi kwa sababu ya matumbo yetu, na ndio tumebadilisha sheria kule Senate. Kabla waziri afanye chochote, tutaonana mundu kumundu hapo Senate ili Wakenya wajue kwamba pia nyinyi mlizaa vijana ambao wana akili timamu, wanaheshimu wazazi na wanamheshimu Mungu. Sasa mimi ninataka niwahakikishie watu wa Tongaren kwamba we must work together and we shall work together. Mimi nilikuwa bunge na nikasema kazi yetu kama Senate ni to ensure that county governments wanapata pesa kwa wakati unaostahili. Tulipitisha bunge hizo pesa zikuje. Tumekuwa hapa nyumbani, pesa hazijafika. Mimi naomba serikali ya Nairobi, kama ni Senate tulifanya kazi yetu, kama ni National Assembly walifanya kazi yao. Mimi cha muhimu ni kuhakikisha pesa zinakuja wapi? Bungoma. Ama namna gani? So that pesa ikuje kwa watu wa IEBC, kama hapo waliosimamia kura mpaka sasa hawajalipwa, lakini Treasury inasema pesa hazijafika na kuna shida. Mimi kule Senate nimeenda nimeuliza Waziri Murkomen na wale walikuwa kwa TV, nikasema we will not allow ministers kuwa wanaenda ng'ambo wakipiga picha na video na barabara inazinduliwa mara nne na haiwezi kumalizika. Tumewapa pesa kwa budget, we want to see work done. I will ensure that is properly done because people of Tongaren are not children of a lesser God.